Tunaingojea ahadi ya Yesu aliyoahidi zamani. Alisema msifadhaike, nyumbani mbinguni makao mengi. Nasi twangojea alivyotuahidi, twajua ni mwaminifu kwetu. Tunaingojea ahadi ya Yesu aliyoahidi zamani. Alisema msifadhaike, nyumbani mbinguni makao mengi. Nasi twangojea alivyotuahidi, twajua ni mwaminifu kwetu. Mungu wetu yeye ni mwaminifu, hajasema uongo na wala hasahau. Akisema hutimiza ahadi zake, si kama mwanadamu. Mwenye imani atangoja, kwani Yesu yu mlangoni. Mungu wetu yeye ni mwaminifu, hajasema uongo na wala hasahau. Akisema hutimiza ahadi zake, si kama mwanadamu. Mwenye imani atangoja, kwani Yesu yu mlangoni. Tunaingojea ahadi ya Yesu aliyoahidi zamani. Tutaishi pamoja na Yesu baada ya dhiki na tabu zote. Basi furahini, kwani si mbali aja, subiri tutamuona Yesu. Tunaingojea ahadi ya Yesu aliyoahidi zamani. Tutaishi pamoja na Yesu baada ya dhiki na tabu zote. Basi furahini, kwani si mbali aja, subiri tutamuona Yesu. Mungu wetu yeye ni mwaminifu, hajasema uongo na wala hasahau. Akisema hutimiza ahadi zake, si kama mwanadamu. Mwenye imani atangoja, kwani Yesu yu mlangoni. Mungu wetu yeye ni mwaminifu, hajasema uongo na wala hasahau. Akisema hutimiza ahadi zake, si kama mwanadamu. Mwenye imani atangoja, kwani Yesu yu mlangoni. Mungu wetu yeye ni mwaminifu, hajasema uongo na wala hasahau. Akisema hutimiza ahadi zake, si kama mwanadamu. Mwenye imani atangoja, kwani Yesu yu mlangoni.
Naam, mpenzi mtazamaji wa chaneli YouTube ya Manumbu pamoja na Chagua Ukweli TV. Ulikuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka tunafikia tamati kwa siku ya leo, ndugu Abeli Samuel Matias.